Haya basi, niruhusu moja kwa moja tuingie katika sehemu ya zile pitapita za kwangu, na kwa kiduchu tu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na nianzie katika eneo la kule Vihiga, kule Ingo, Vihiga, karibu na kwa kina Musalia hapo kando. Naam, kule Vihiga eneo la Kaimosi kuna kisa kimoja kilitokea. Unajua kuna wale ambao wanapenda mkienda kwa hoteli, unajua ni watu ambao wanapenda kujitolea, kusaidia na kadhalika. Kuna jamaa mmoja anaweza alikwa kwa hoteli, ilikuwa ni bar and restaurant, na akaenda pale akasema, lete kama tulivyo. Na walipoleta akagundua kwamba kumbe alikuwa na pesa less. Bili imekuja shilingi 5,000. Jamaa naye hana pesa ya kutosha ya hizo pesa, kwa hivyo ako na kidogo tu, hata ifiki nusu. Sijui nini alifikiria, ni ile kukua tu mtu wa kupeana mpaka unafika mahali unajisahau kwamba huna pesa. Haya, ilikuwa ni balaa binvu, ikabidi basi simu auze niweze kulipa bili alete tulivyo surely. Anyway, yalifanyika kule Vihiga na nikatoka kule nikasema wachana hayo. Vile vile nikavuka mpaka eneo la Mtesia kule Masinga, ambapo si Mtesia kule Masinga kuna jamaa mmoja wa hapa alijipata kona mbaya kakake alipotatiza kazi yake ya mjengo kwa kutomwajiri kuwa mtu wa mkono. Yaani mimi nikipata kazi yangu lazima, nimepata kazi ya kujenga nyumba, kwa sababu ni ndugu yangu lazima nikuajiri wewe kama mtu wa mkono katika kazi yangu nimepata, na wewe si utafute yako. Kwa hivyo sasa unanitatiza kwa sababu sijakuajiri kazi. You know, hiyo ndio mentality ambayo huwa inaharibu wengi wetu, kwamba juu mtu wetu ako pale, tunapigia huyu kura kwa sababu ni mtu wetu atanipa kazi. No, wanaendanga kule wanakusahau bana. Kwa hivyo please tupatie yule ambaye ako qualified kufanya kile ambacho yafaa fanye. Kwa hivyo mentality ya kusema oh, ndugu yangu amepata kazi, mimi lazima niwe mtu wa mkono. Na nafikiria nasi pia ukipata mind wale ambao wako karibu nawe wasaidie, lakini isiwe tu ni kwa sababu ni ndugu yako. Naam, huo pia si nitasema ni ufisadi ama anyway. Naam, nikitoka pale nikavuka milima bonde nikafika katika eneo la hapa Nairobi, Moi Avenue hapa jijini Nairobi. Naam, kabla pale niruhusu nimalizie kwa ajili ya muda, niruhusu nimalizie eneo la Londiani Kericho kabla nifike Nairobi, Londiani Kericho, ambapo si yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa aliwatimua majirani zake waliofika nyumbani kwake na kumuuliza sababu ya mke wake kukosa kuandamana naye shambani. Huyu ni mwanaume ambaye amejitolea, alikuwa amevua mpaka shati, amebaki na vest peke yake na ameshika jembe, anakata jembe kweli kweli shambani, analima, amekata jasho peke yake tu, na wako na shamba, amebarikiwa na shamba si ndogo. Sasa watu wanapita hivi, mimi nalima shamba langu, inawahusu nini? Kwa hivyo wakakuja, wanakuja, habari Victor, natumia tu hilo jina mfano, habari Victor mzuri, alafu anaanza kumwambia kwa nini mke wako hajakuja kukusaidia shambani? Jamaa akashindwa, hawa kile mke wangu anafanya na mimi kile tuliagree, mnashughulikia nini? Lakini hakuwajibu, akanyamaza tu. Mwingine akajijazia akasema, unajua wanawake wa siku hizi ni slay queen, kazi yao tu ni kujipodoa podoa tu na kujirembesha rembesha, hawataki kufanya kazi, kazi kama hizi hawawezi wanawake wa siku hizi. So in short anasema mke wako ni mtu anapenda upodozi tu, haizi fanya kazi. Jamaa aliangalia akakasirika, akashindwa. Familia yangu mimi na kazi yangu vile anafanya, nimekuomba msaada. Jamaa hata hakuongea, aliwapindukia hivi kama ameinua jembe ni kama anataka kuwalima, akawatorosha mbio. Ama kweli naliwe funzo kwa watu wa kupenda kunyefu nyefu na kuingilia maneno ambayo si yao. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Anyway, ndio haya yaliweza kufanyika eneo la wapi? Kule Kericho, katika pita pita za kwangu. Victor Mandala hapa, mpendwa mtazamaji, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click on notification bell, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Hapa juu kuna vile vile pia nipe thumbs up, alafu weka comment yako hapa chini, lipi limekubamba zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, nipe thumbs up, alafu comment yako hapa. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Shalom.